Yes, kama unavyojionea hizo gari ambazo zinaingia ndizo ambazo zimeweza kupakia mahali ya Stephane Aziz Ki, ambapo ni takribani ng'ombe 30 ambazo wamekwisha kutoa mahali, lakini pia na pesa za Kitanzania, yani njuruku za Kitanzania milioni 30 ambazo wamekwisha kuzikabidhi. So shangwe limekuwa ni kubwa, harusi inazidi kupamba moto zaidi, ingawa siku ya leo ni tarehe 15 mwezi wa pili, ambayo ni siku ambao walikuwa wameshakwisha kuiweka kwenye ratiba kwamba ni siku ya kuweza kutoa mahali. So kama tunavyoshuhudia katika videos ambazo zinapita hapo, hiyo kwenye hizo kenta zimejaa ng'ombe tu, ni takriban ng'ombe 30 ambazo amekwisha kuzitoa kama mahali, lakini pia kiasi cha pesa ni shilingi milioni 30. Lakini pia hajaenda peke yake, ameenda na kampani yake kama kawaida. Tunaona wachezaji wa Yanga ni wengi zaidi, pia timu kwa ujumla imeweza kumwakilisha, lakini pia kuweza kumsindikiza. Watu wengi wameenda, lakini pia mastaa tofauti tofauti wamehusika katika swala hili, na ukiangalia katika hizi clip ambazo zinapita utaona kuna baadhi ya mastaa ambao wamepita na wamefika katika hafla hii ya kuweza kutoa mahali na vitu vingine viweze kwenda sawa. Watu wengi pia wanashtuka na kwamba inakuwaje matukio haya yanakuwa yanatokea, alafu pia mtu wani tunajua kabisa kwa kwenye msimu wa ligi tunajua kabisa mechi zinazidi kuendelea na vitu kama hivyo, lakini pia vijana wanapiga kote kote huku wanacheza mpira, lakini pia wanawaza masuala ya harusi na vitu vingine kama hivyo. So endelea kutufuatia sisi kama Wabobezi TV kwa sababu tutakuwa tunakupatia update zote kuhusiana na swala hili. Tunaona wachezaji wa Yanga pia wamekuwa na furaha zaidi kuona mwenzao au mshikaji wao kabisa Stephane ambaye siku ya jana ameweza kucheza na KMC na kuweza kuwafunga magoli 6 kwa 1 na kuweza kuondoka na mpira kwa sababu alipiga magoli hat-trick pale, inakuwa poa kabisa. Ndio maana wanasema kwamba mahali hii inaenda kutolewa kwa baraka zaidi. Mtu jana akachukua baraka uwanjani, lakini pia leo anakwenda kutoa mahali kwenye jiko lake. So tumeona posti pia nyingi sasa kwa muda huu zimekuwa zikitoka ambazo hata zimekwisha kufanyika nyuma huko, lakini pia tunajua walikuwa Dubai, vacations zilikuwa ni nzuri sana. Tumeona kule watu wanavalisha na pete, makisi kibao na vitu vingine kama hivyo. So updates zote kuhusiana na harusi hii, lakini pia taarifa kuhusiana na Aziz Ki pamoja na Mobetto utakuwa unaipata hapa. Endelea kusubscribe channel yetu, tutakuwa umetisha kinoma noma ziladi kabisa. That's my name.